Unaona hizi ma license mpaka kuna, unajua kuna place inafaa kuwekwa, sijui kama ni right ama ni left.
I think ni left.
Ukiweka the wrong side unasikia sasa unajua hii ni hatia. Nani alikwambia inakaa pande hii? Eh? Unajua hii ni hatia, unaweza kupelekwa kotini. You guy na license iko kwa kioo, but anasema umeweka side mbaya.
Eh. Imeka nini?
Ati umeweka the wrong side.
Kama ika the wrong side umeenda kinyume cha sheria.
Yeah.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o the legend himself.
Yeah, na tukihope kuwa mwaka yako imeanza vizuri, 'cause mwaka yetu ishaanza, yeah, tuko back to work.
Yeah.
Stories za Christmas tushasahau. Yani jo, hii nini maisha jo. Kwa being an adult is hard jo. Yeah, jo.
Yeah,
Kuna ile unataka tu uchill.
Christmas you guy haina ladha. Haina ladha. Unasherehekea tu kwa keja ama church na unarudi.
Oh, ndio raha ya church, eh? Okay.
Hata ila ya.
Hey, ila ya choir. Yeah. So, New Year's mlispend wapi?
New Year's mi nilikuwa of course 31st New Year's Eve after to record hapa nilienda tu mtaa. My uncles Paul, Mike, Jmo walikuwa wameorganize firework display you guys. Walijichocha.
Yeah.
Yeah, tulikuwa mayhem hiyo mtaa jo.
Mlikuwa na fireworks display?
Yeah.
Yeah, hapo Gadhiga.
Yeah, jo.
Uko iko nene.
Yeah. Yeah, raya zilikuwa rusha ingine, rusha ingine.
Ai, ai, ai. Mlitesa hiyo area.
Na ilikuwa fiti, unajua sasa ocha kuna kuanga the skies are dark, you guys.
Yeah.
Kuna giza. So ukilight up.
Inakuwa fiti.
Yeah.
But ni ile tu lighting up tu random, si ati ka pattern fulani.
As in tuli No.
Kuna chocha patterns.
Si nini kusendia kwa nini?
Yeah, mi jo hii guys, si kuiona jo.
Yeah, jo. Yeah, you guys.
Yeah. Iko ile mnajichocha.
Yeah, like zinapana love. Kuna raya mbili hapo zilijaribu.
Yeah.
Last year kuna msi alitushinda. I think ni side za governor, unajua anaishi karibu hapo. Yuga akalilisha zake kama nne yuga. Zikaisha after 10 minutes.
Zile big ama zile za kawaida.
Zile bigi.
Eh?
Wasi wengi walijichocha this time.
Ah, una.
Yeah?
Oh, okay.
Walijichocha. Si tulishinda KICC.
Mlitoa zile zinaendanga hivi kama dhande ama ile oriji.
Hiyo yenye ina you guy.
Okay. Zizi amejichocha.
Unajua inaweza kuwa labda mliweka zile za dhande, unajua kuna zile ndogo hivi.
Si baruti you guy.
Kuna zile baruti za slums.
Si mabaruti.
Kwani nini mimi najua sijuagi difference ya fireworks na baruti ni nini? Mimi najua sijui hizi vitu.
Si unajua kana make two sound but yeah, na
Baruti si ni kadogo.
Yeah.
kapandi juu.
Oh, okay.
Fireworks ni ile ina nini unailaunch.
Mm.
Hata unasikianga ikichomoka you unasikia so inapanda juu.
Oh, hapo zinafika huko juu ndio saa zinalipuka.
Inalipuka. Kuna yenye inalipukia like this level, alafu inapanda ingine inalipuka. So moja inaweza lipuka like 3 times. Different colors, different design.
Yeah.
Kuna zenye tuanza na showers, mpaka nilikamkulana. Kuna yenye kanaanza na ka showers you guy huko.
Kidogo kidogo kana mwaga. Then kana
Alafu inapanda inajitoa sasa. Then nini?
Okay. 'Cause vile meamua ku confess, what, let me confess.
Yeah.
So mimi on the 30th, that 30th December, sa tulikuwa na Robo.
Yeah.
Robo alikuwa amepitia before, akasema vitu kadhaa controversial, ikabidi arudi clear the air kidogo, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
So on the 30th, wife ashatoa zile za surprise. Unajua kama wife wanatry kukusurprise na vitu kaa hizo.
Yeah.
So tukaenda up tumeenda place fulani GTC.
Mm-hmm.
So tulikuwa GTC.
Mm.
So tulikuwa GTC, ni keja poa, ni kama vile tulikuwa the curved by the park, unacheki?
Yeah. Yeah.
So ukiwa tu within GTC kuna mall, kuna mall ya nini, place inaitwa nini, kuna kakafo fulani ndogo, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
So tushaishi hapo. So ni mimi yeye na mjunior. Tukienda pale jo, naona jo raya fulani ingebamba rapture mbaya jo, inaitwa Alikiba jo.
Mm.
Iko hapo hivi inafanya shopping lakini kwa imejificha ndio si
Eh.
Oh.
iko chini ya maji.
Okay.
So that happens. Alafu tukaenda pale tukabuy vitu kadhaa cause ni Airbnb mnaweza jipikia, si ndio?
Mm.
So tukaishia kujipikia. Alafu sasa usiku, I think nilikuwa na watch, ilikuwa ni nini jo? I think both nyinyi Ian mko mnacheza 30th ama na Manchester.
Si tulicheza no z.
Yeah, nyinyi mko mnacheza way earlier.
Si tuligongwa na Ipswich 29th jo.
Yeah, mcheko na 29th. I don't know team gani kwa inacheza hiyo siku.
Mm.
I think hiyo siku sasa nilikusikia Manchester. Sikumbuki.
Mm.
But nakumbuka kuna game niliwatch, then after kuwatch game nikasikia tumbo imejaa.
Mm.
Nikasema wacha niende nijisaidie. Sasa unachiki ni Airbnb pale sasa GTC, unajua zile mawindow vile waga big jo.
Mm.
So tunajua ukiwa place kaa hiyo inakunai. So ukishafunga curtain ya bedroom, So naenda jo kujisaidia, nishawasha taa yangu, nikawasha ile kitu ya kusaka sauti
Mm.
Mm.
figa, nikienda nikakaa chini, niko tayari kujisaidia.
Mm.
Mm.
So ile time bado na push kama mtu anayezaa, nikiangalia mbele nika notice glass jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na hii glass hakuna, yani unafaa kuvuta curtain chini jo.
Yeah.
Sikuwa nimevuta curtain jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ufiti nikiangalia the next block iko mbali.
Mm.
Mm.
But ka kuna rai iko na binoculars jo, niko sure iko pale, iko like hey,
Mm.
Kuna ass display.
cheki.
You guy, hizo ni gani?
Unajua so ile time hii age tumefika,
Eh.
You guy, msee ana zoom in, eh?
vile raia iko inasema hii age imefika jo, kuna vile kamzee kanalalaga jo.
Eh.
Eh.
Sasa pata iko huyu ni mtu mkubwa au ni mtoto? Yeah. Alafu wenye nasema anajua kupanguza matako ni mkubwa.
Eh.
Yeah, so again nilikuwa hapo jo.
Ah, yeah.
Yeah.
GTC you guy.
So jua, yeah, GT, so jua ishaka hivi unaweza vuta, kuna kitu unaweza vuta down,
Mm. Mm.
Mm.
but mi sasa sikuwa najua.
Like blind or something.
Mm.
Yeah, ilifika time ka nini like baadaye of course, kam junior kajini nini, but kuna time saa ile time kam junior kaniliona kameenda pale kakaanza nikakumbuka jo na feel ka rasa jo.
Yeah. Mm. Mm. Au kucheza cheza nayo.
Mm.
Yeah, ike kulikuwa na nini jo, unaweza onekana.
Mm.
Yeah, so hiyo tu ni word tu kwa watu ukienda hizi place za kifahari jo, ikakuwa rada jo.
Mm. Yeah. Or just in case nini zako zikuwe released this year.
Oh.
Yeah, shit.
Mm. Mm.
Azi sana hope, na hope tu ni ma Chinese na vitu kao
Just siku hizi.
Are you guy Africans hawanaga hizo vako za binoculars sana?
za binoculars.
Yeah.
Yeah.
Walami ndio unapata gari hii imeenda kwa hoteli na binoculars.
Mm.
Lakini hata binoculars haihitajiki jo.
Eh. Eh.
Ni ile Samsung
Eh.
Yeah. Ni 10 20
times ile zoom ya ni times 100
Samsung ina zoom.
ni times
jo.
Eh.
Yeah.
100 jo.
Eh.
Ufiti sasa
Eh.
Yeah.
katakuwa hezi, akatakuwa
Eh. Eh.
Mm.
so unaweza deny plausible deniability.
Eh.
Huyo ni mimi kweli?
Mm.
Alafu iko si ulisema kwa podcast ni wewe. Alafu nilisema wakagenerate na AI.
Ah, yeah, yeah. Eh. Eh.
Yeah, but you guys, so hiyo ilikuwa like one of the whatever
Ah, yeah, yeah. Mm.
Yeah.
zile nilibaki nime nini. So nikajua hizi places lazima ukuwe rada. Unakuwaga comfortable, una assume umefanya kila kitu poa.
Mm.
Mm.
Alafu you guys time nimekaa hivi jo. So unajua ukijua hiyo siku nilipanguza rasa mara mbili jo, you
Eh.
Mm.
guy. 'Cause vile nilinotice nilibidi jo nipanguze rasa.
Mm.
Mm.
Alafu niende
Haraka haraka.
Yeah.
ni fight round. Kena nikazima taa.
In case msichana watch, eh?
Yeah, nikazima taa, alafu sasa nikarudi nikateka shit in darkness.
Eh.
Na sasa shida ni una need yo light ya kuvuta nini?
Ay. Mm.
Mm.
Yo like the smell.
Ya ni extraction ama extractor or something.
Inakuja na light. Yeah, yo extraction, kusinuke,
Mm.
Eh.
inakuja na light.
Mm.
So lazima udesho, umalize, uflash, alafu iache kivuto ukienda hizo maside zingine jo, you guys.
Eh. Oh.
So yeah, so hiyo ndio nilispend.
Oh.
Hiyo ndio, that was my 30th.
Mm.
Mm.
But 31st nilikuwa tu kejani
Mm.
Mm.
tukaa nini jo. So sikuwa kwa hiyo nini, 'cause najua GTC walikuwa na fireworks zingine kali sana.
Walikuwa na
GTC you guy, mimi nilikuwa naiona ikiwa mtaa, mimi pia 31st nilikuwa mtaa.
Yeah, yeah.
Lakini ya GTC ndio iliweza.
Mm.
Yeah. But sasa
Kwa building zote, manzee walikuwa wamejipanga. Juu yao ilikuwa ni Nairobi mzima, unaweza ona mahali popote so.
Mm.
Mm.
From Ngara kuna hata hii nini, hii overpass ya from Tao yenye inapitia hapo Victory, hiyo overpass razi ziko zimepark ndaye hapo, alafu wana summon
Alafu walizitupa jo. Walitupa zile. Mm. Ah. Ah. Ah.
wasio hiyo building ati tusha count, washa sasa, washa.
Ah.
Razi ilijichocha.
Yeah.
GTC niliona kuna wasi walikuwa na film wakiwa kwa expressway. Ilikuwa inakaa fiti.
Yeah.
Yo mi hapo niko na regrets 'cause
Yeah.
Ah.
Mm.
na feel kama in hindsight tulikuwa nafaa kwenda na wife hiyo
Mm.
Ndio
31st.
Mm.
31st, yes. Mm.
Yeah, tulikuwa nafaa kwenda na yeye hiyo 31st, but sasa yeye ndiye unajua kitu nalipiwa, so unaendaga jo.
Mm.
But hiyo place ni real.
Mm.
Ni real.
Iko fiti?
Alafu iko na ma levels kadhaa, ni like ma Chinese walijichocha jo.
Mm.
Mm.
Yeah, walijichocha mbaya.
Mm. Si ni kama Twin Towers, si ndio?
The only criticism niko nayo jo ni curtains jo. Curtains zao si dark jo.
Mm. Mm.
Mm.
You get curtains za Sankara jo, ni
Mm.
Mm.
dark. Like ukiwa ukizifunga hivi utafikiria ni usiku, unajua.
Mm. Mm. Good night. Mm.
Curtains za nini jo. Alafu mimi unajua sijui kanywaga hivyo, but mwaga ile raha ya light tu kidogo ikinichapa tu hivi naamka.
Mm. Mm.
Mm.
So ili end up nimeamka mapema.
Yeah.
So ni one of the things ile haikunibamba.
Mm. Oh.
Mm.
End up nime nini.
You guy, hiyo GTC lazima niingie jo.
Yo unafaa kuingia jo.
Nilisikia CV jo, nilisikia CV.
Mm.
Kuna raha yangu ilikuwa inaniambia, ni wapi wewe GTC? Nikamwambia, mtu wangu jo, siwezi fika huko jo. Juu niko sure hata nikifika hapo juu ilikuwa around kitu kama saa 6. Sababu unajua waliendelea mpaka karibu saa 7.
Oh.
Mm.
Walizitupa.
Mm.
Walizitupa for long you guy.
Yeah, 'cause naona ningekuwa na mjunior tungeshuka hapo chini tuchukue hiyo nini, unajua.
Yeah. Mm.
But yeah.
Ah, nilikuwa yeah.
Mm.
So you guy 31st yako?
Mm. That mimi ni vile nimekwambia nilikuwa tu mtaa vile juu tulikuwa hapa pamoja, vile tulitoka hapa hivi. Nilisikia nimechapa. Nilikuwa nataka kwenda KICC.
Nikaona acha tu niende tu mtaa.
Okay, sisi I think nani alikuwa kwa roof hiyo siku? Pierra Makena.
Wapira Makena alikuwa rooftop.
Ile helipad.
Na KICC mbona hawakujichocha this time around? Unajua?
Alafu unajua Pierra Makena mushindago na yeye jo. Siku moja akipendwa na kamjaka fulani unajua anaweza uliza, unanipenda juu ya Piera? Unajua inamaanisha?
Pera ni nanga.
Yeah, jo.
Pia,
So Piera ni matako yangu jo.
Oh.
Oh, Piera ni matao.
Yeah, alafu unajua huo demu waga na tako si tako jo.
Anakuwa na tako moja mtu wangu.
Yeah. Ah.
Yeah, waga na tako.
Kwanza juzi kwa Instagram ametuwekea bikini pics.
Ah.
You guy jo.
Aona hiyo tako?
Na nimeicheki, you guys, ni ile,
Alafu ni ile tako hiyo 'cause ushasikia ile phrase shake what your mama gave you.
yeah.
Inakuwaga the other way round. Shake what you gave your kid gave you, your baby gave you.
Your baby gave you.
Yeah.
Mm.
Huo dem najua after nini ndio hiyo la rasa
After Zai.
Ah.
After Zai. Au ni wale mademu funguliwa na mtoi.
ilitokea jo. Yeah, wanakuwaga kaa hao jo.
Funguliwa na mtoi. Yeah.
Alafu najua vile watu husema hii ni rasa yangu, so ukiwa mjaka unamuita tu Piera.
Piera.
Eh?
Alikuwa rooftop.
Bines.
Oh, alifanya poa.
Eh?
Bines.
B.
Bine or something. Eh.
Bine kuja uone.
Oh, Piera Bine.
Yeah, so anaweza kuambia Bine Piera uko hapo, yes nakuja.
Yeah. So mi nilikuwa mtaa, but nilipanda rooftop, nilikuwa na enjoy, kulikuwa na tao of course CBD, and then kulikuwa na West. Juu mi sana nilikuwa namulika tu ni wapi zinatoka.
Yeah.
And then kulikuwa sijui area ya huku sijui ni wapi, Eastlando. Kuna mahali Eastlando, I think kuna mall moja pia ilikuwa inazitupa. Nilikuwa naziona, and then of course West ndio ilikuwa mama
Yeah.
Yeah, ilikuwa mambo.
yao you guy.
Yeah.
West ni kama kila mtu alikuwa na fireworks this time.
Yeah.
Zilikuwa zinatoka tu random. Zingine mpaka zinatoka kwa mahao za wasee, unaona imetoka kwa roof yao ndogo. Inatupwa huko juu. At this time I think tumesherehekea New Year you guys na ma fireworks.
Yeah.
Last time ilikuwa kumetulia. I don't know why. I think yeah, tulikuwa tuko stressed na gava the first time.
Last year. Last year kalikuwa kamenuka jo.
Yeah.
Juu unajua tulikuwa tumetoka maandamano straight.
Alafu kwanza Rapture ndio nakuwaga mse wa streets, eh? As is nini on the possible, cause kuna kuwaga na podcast fulani majuu inaitwa Two Comics on a Bench. Au uchapaga podcast kwa streets. Hapa Kenya vile siku hizi tunachapa photos kwa streets. Watu wanaweza chapa podcast kwa streets. Kwa sababu nafikiria tuna need kuchapa moja.
Yeah, I think.
Ka inawezekana.
Yeah.
Of course tutabidi tutafute security.
Si kuna watu wana shoot video.
Sisakaja alipatia na hiyo nini right?
So tunaweza chapa, si ndio?
Kuchukua mavida, kuchukua mafoto CBD.
Tuna need kwenda kisande fulani jo, tuorganize, tuchape ki weekend special fulani hapo.
You guy, Kenyatta Avenue inakuanga na life.
Si ndio?
Tao inafaa uingie Sunday. Juu kuna kuanga na events za watoi. Kuna kuanga na biking, hizi kuendesha bike, kuna madansa, kuna ma skateboard, kuna skaters.
Madance challenge, unacheki hizi madance challenge? Kibao.
So Kenyatta Avenue kama wewe ni mtu wa unaga form Sunday, Sunday ingiaga hata mwa kanaingia tao hata kupiga mafoto sometimes, kukutana na mafans huko hivyo.
But itabidi
So tunaweza ingia hapo tuichape because inakuanga busy you guys.
Yeah.
Zile raya zilitupa
Because tukichapa itabidi lakini tuwe na security. Because raia inaweza taka kuiba simu.
zile raya zetu unajua zinakuanga tao, wale wasi walituitaga West, wale madansa. Hao ndio waga wana control madansa.
Akina nani Empire?
Oh.
Akina Munge.
Wanakuanga hapo, wanakuwa wamejaza street. Wao wanadansiki kila Sunday tao. Na wana train watoi bado kudance hapo kwa street. Inakuanga free.
Ah, hiyo lazima jo. Hiyo I think ni one of the things tuna need to do 2025.
Yeah.
Because hii mwaka tuko na story mob tunataka kufanya.
2025.
I think tunafaa kwanza kuorganize kitu tutafanya hapo around Easter, si ndio?
Yeah. April.
Alafu August, alafu sasa December hiyo raya sio ya kawaida. Wakimefanya Ronan Cut 5 jo. So yeah, so lazima tujipange jo.
December you guy.
2025 is the year of big things.
Eventful, eh?
You guy, I love fireworks pia. Kuna video niliona kama hujui kuwasha, please usi risk life.
Yeah.
Unajua hiyo kitu inaweza kuua.
Yeah, inaweza.
Kuna moja niliona hapo KICC nje because nilikuwa naona Supreme Court. You guy, watu waliwasha mbaya jo. Unajua zinakuanga na kitu yake kama hii. Hiyo stuff. Na hiyo zinakuanga na nguvu because zote hutokaga na force. So usipoiweka poa ianguke, zinaanza kuenda haywire. You guys, zilianza kuenda haywire jo. Raia zianze kutoka teke. Sio ni WhatsApp. Wai, neke, neke, zina you guy.
Sokia. Rudi.
Yeah.
Alafu kuna raia ilikuwa inajaribu vile huyu mzee anasema. Kuna raia kama ilikuwa inajaribu kwenda hapo unajua zishawaka jo.
Yeah.
Zililipuka jo. Kuna mmoja je ilielekea kwa mlango ya Supreme Court you guy. Niko na hii ingelipua hiyo mlango. Watu wangeshikwa.
Corridors of Justice.
Ilikuwa inatafuta justice.
Vile Kasongo ameingiza baridi you guy asikiae.
Yeah. Ilikuwa inatafuta justice, eh?
Jo, so please kama uelewi mambo ya fireworks, wachia wale watu wanajua. Wanajua kuziwasha.
Yeah.
Last year kalichachishia watu wa Denderu jo. Hakuna yenye ilienda juu. Sijui ilikuwa ni mtaa gani, but it was somewhere in Denderu. You guys, they were running for their lives. Pia kuna moja ilitu backfire majuzi.
Oh, hapo kwenyu?
Ufiti sasa place tulikuwa ilikuwa secure. So ulikuwa unawasha alafu tunaingia ndani. Kuna moja ilichachisha. Nakwambia ilichapa ukuta nasikia so strong. So kama
Oh.
Unajua ni kama kibomu hiyo kitu.
nikitupia
Kitu kama bomb.
inaweza kuwa the last thing you lit.
Yeah. Hivyo na pia inaweza kumaim wasiopoteza vidole nini.
Yeah.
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 So at least fanya tu research kabla uende kunini.
Haikuwagi kitu ya kucheza nao. So na
Yeah.
hapa Kenya unapataga like so light up hizi vitu waga ni ma
Hiyo ndio kitu naweza.
Na professionals.
professionals. But sasa unajua unapataga kuna era inafikiria ni kama vile iko inafikiria kama mimi juu nafikiria ni baruti.
Mm.
Yeah. And then kanaenda up kama kuendea sijui aje.
Baruti ni za watoi. Baruti ni za watoi. Juu hata mayutu wangu walikuwa bado na mabaruti. Ndio ya baruti wanga ni kinde moja.
Mm.
Baruti kwangi expe.
Yeah.
Ni zile waga zinafungwa kwa madogi. Sijui kama uko cha kwenyu ufunga kwa madogi.
Alafu wanachachisha.
Nafunga kwa
Ufiti.
Oh, so dogi natoka mbio.
Kitu mbaya unajua sasa za ocha zinakuanga za menace.
Nafunga kwa mkia.
Au target wasee wenye utembea maybe wawili wawili usiku nini. Wana kaseti alafu mavijana wanajificha kwa kabungo fulani. So wana enjoy
Kushtua watu.
Kuna mtu ametoka mbio.
Hiyo fear.
reactions. Unaweza kuna nini? Unaweza kuwa unaenda ka haja kubwa you guy.
Yeah.
Unajua tofauti ya baruti na fireworks?
Kakuchachishi.
Baruti wanga ni sauti peke yake. Hainaga light.
Ni mlio tu.
Ni mlio tu. So unaweza fikiria ni gunshot.
We, vile hii raia imesema hivyo juu ya nini? Kwani pia nini majuzi tulikuwa tunabonga hapa na Robo.
Mm.
But Robo unajua ni mjaka, so sikuwa najua kaa hii shida iko huku kwenyu. But hii shida ya open defecation imejaa huko kwenyu because tuko tunabonga na Robo.
Mm-mm.
Robo anasema ati majuu raia zina worry juu ya open AI.
Mm.
Sisi je tuko kwa open defecation.
Open defecation.
Like raia uninicho.
Ah.
Sasa kwa nini unasema baruti zatumwa? Because naweza wasomea moja jo, ilikuwa place inaitwa Kanyamolo Village. So iko Kanyamolo Village is an open defecation free area.
Mm.
Hii unajua ni confusing.
Mm.
Because am I free to open defecate?
Si hata mimi nimeshindwa inamaanisha nini?
Yeah.
Mm.
Open defecation free.
Lakini yes, free area.
Oh, free. Oh.
Alafu ndio usinini, ndio usiconfuse vitu ikaandikiwa na Kiswahili.
Mm.
Usikuni hapa. Alafu ikaendelea. Onge pielo e pap kata ebungu egweng'ne.
Nasikia
Unasikia hiyo?
Ongea pialo, pialo ni kukata.
pielo ni kubogi.
Yeah, hakuna kundesho.
Kukata.
Bonguni ni kokabush.
Yes, hakuna kundesho kwa hii neighborhood.
Mm.
Kata ebungu hata kwa bush. Hakuna kundesho e pap open field, si ndio? Kata ebungu in the bush egweng'ne in this village.
Mm.
Yeah, don't try that shit.
Take that shit elsewhere.
Oh, you guys wamewekewa juu.
Take that shit elsewhere.
Ni noma.
Alafu ukitaka kujua unacheki vile sisi si uchoma picha jo.
Ai,
Mm.
Hii this whatever. Hiyo banner imeandikwa warning by His Excellency Cornel Rasanga LLM LLB EGH.
Mm.
You guys, just in case.
Rasanga, Rasanga si ni gavana, eh?
Yeah, just in case haumwogopi jueni LLM.
Eh, eh, eh.
Kumbuka pia ni LLB.
Mm.
Kama uogopi hiyo kumbuka ni EGH.
Ni GH.
Yeah, jo. Yeah, jo.
Ai, ai, ai.
Ah.
Ujakani kuna kuwaga na hiyo shida. Hiyo shida
Ah.
Hiyo ni kitu you guy nimepitia.
ya
Si unajua Githare. Nishakupatia story ya Adhara.
Yeah.
Githare nayo ilikuwa inaitwa Adhara.
Napier grass, eh?
Zi, Adhara inamaanisha hadharani.
Mm. Oh, hadhara.
Hadhara. Si tushapiga hiyo story mara moja kwa raya.
Yeah, hii raia kusemaga ya.
Githare ilikuwa mimi unajua hata nilikuwa na shower gani nje.
Mm.
Because wajaka Githare walikuwa wanashower tu nje.
Mm.
Naka tu basin kwa mlango you guy.
Mm.
Kanaenda so pia si tukaanza tu hizo vako jo.
Yeah.
Unakaa mnaweka nini? So hizo za kukata weight nje hizo na zimesea. Juu inakuanga ni serious.
Mm.
Juu unakuanga unajua ni hadharani, ni uwanja.
Mm. Mm.
So unatembea kwa giza unasikia umeguza mtu magoti alikuwa anakata weight. Unasikia hey, angalia mahali unapeta bwana.
Yeah. Alafu nashindwa, hey, what is this?
You know ni nini inaendelea hapo?
What is this aroma?
Unako eh.
Because kuna ingine ilikuwa next to Juja Road. You guy, next to Juja Road. Gari zikipiga light unaona wase wamenini.
Amesquat.
Yeah.
Hapo Juja Road jo next.
Watu rasa.
Jo, haga jo zinini. Hata mimi nilikuwa naenda hizo maeria.
Mm.
Nilikuwa naenda hizo maeria.
Ku nini kupate kama?
Asikupatek.
Yeah.
Mpaka wa mother.
No, ulikuwa unaenda kufanya?
Sikukata weight.
Sikundesho. Yeah.
Ah.
Si unajua shida ya slum ni ati hakunanga choo.
Oh.
Sio blunder slums hakunaga toilet.
Yeah.
Umenikumbusha incident fulani last year tukitoka, unajua hiyo time tukimaliza sana sana kushoot Weekend Update na kuanga magizani. Ile time kuna shoot weekend. So kuna tembea na hii raya yacho. Pale hivyo kwa kona karibu na hoteli fulani.
Oh, pale msee alikuwa amenini,
Karibu nigonge hiyo raya.
Alikuwa amenini, alikuwa
Nichapa tu kona nikacheki. Kacheki tu raya inaenda tu inakata tu weight hadharani hiyo.
Yeah.
Hapa tu hizi maeria.
Inakuwa na design mingi. Ukienda sasa ile origi sasa ya slums, hakunaga kusquat jo. Ni kubend. In case of anything.
Juu high
Oh.
Una bend tu kiraya, ina bend, ujaenda mpaka chini.
school kwa actually
Zi.
me maintain.
Ume maintain hapo.
Yeah. Damn.
High school tulikuwa na prefer those toilets zenye zilikuwa zimebomolewa but slabs bado zilikuwa. Juu hizi zingine unajua zilikuwa zimetumika sana hizo pit latrines. Ungeingia hapo na sweta, yuga ilikuwa ina
Inatoka ikinuka.
So unini ungerudi daro ungechachishia wasee. So watu walikuwa wanaenda choo bila shati.
Yeah, najuaga hiyo.
Yeah.
Natoa nini nini.
Na kale kamsumari kako hapo kiang bado inanuka.
Ulikuwa unaacha kwa nini? Ulikuwa unaacha kwa loka cho.
Oh.
Yeah, so unatembea mgongo wake.
Juu sasa ungeenda pale kuna giza, uhang, alafu rai kama iende na uniform.
Shit.
So kuna zile choo zile zilikuwa zime akuwa upgraded but hakutoa, walitoa tu the nini, the shell kuinje mabati wakabakisha mashimo.
Wakabakisha hizo mashimo shimo. Oh.
So ungeenda tu hizo nini, ungeenda around 9. Si mlikuwa mna have dinners at 6 maybe nini. So 9 10 hapo prep zikienda kuisha ulikuwa unapata raya mob zimepanga line, you guys zimesquat. Yeah.
Oh.
Oh, okay.
But hiyo ni shai partake you guys.
Shida ya defecation by the way, you guy, Nairobi ni bland hata kuliko Ocha. Kwa hizi maslums, defecation inakuanga ni seriously speaking. Vile unapatanga wasee huku Ubabini wameandika land not for sale.
Defecation.
Slums ni usikunie hapa. You guy imeandikwa in caps.
Yeah.
Tafadhali usikuni, si usikojoe.
Yeah. Kwa sababu vile tumebonga hii story imebidi jo niangalie hii LLM kusekuwa najua ni title jo ni Master of Laws.
Yeah. Ni onyo.
LLE, LLB ni Bachelor of Laws. So hii raya inakuwaga ni advocate. So ile time inakutishia iko I'll be prosecute, I'll prosecute you, I'm an advocate of the High Court in Kenya.
Rasanga. Bado ndio gavana ama aling'olewa?
Zizi aling'olewa.
Oh, juu ninakumbuka nilikuwa nasikia hiyo jina.
Alafu nasema ni open.
Kanyamulo village.
Open nini, open defecation. Kuna area fulani, kuna you guy, kuna mjaka fulani alikuwa anaishingi keja yenye huku nyuma ni nyunju.
Yeah.
Unajua Githeri ilikuwa inaitwa nyunju.
Oh, Nyujure. Nyujure is separate for behind, yes.
Sasa raya zilikuwa zinakam kuvuta weed huko nyuma. And then all the time kulikuwa kunatokea mbio. So mbio ikitokea unajua ni nyumba ya mabati. Wasi wanagonga. You guys, jo. Raya ilienda hapo nyuma na paint. Andika usivute bangi. Ilikuwa inaonekana ukiwa mbali.
Yeah.
Sasa vile aliandika hivyo, ika nini kwa makarao.
Toa bangi hapa.
Makarao akajua, oh, area ya kuvuta
Oh, hii ndio area ya bangi.
No, ni area hapa.
bangi.
Yeah.
You guy ilikuwa mpaka imechora. Ilikuwa imechora mpaka raya imeshikana.
Sigara kubwa.
Au weka kale ka X.
Usivute. Ilikuwa nyuma ya hao yake. And then all the time watu walikuwa wanatolewa mbio. So walikuwa wanapiga hiyo mabati wakiepa. And then bado walikuwa ni double trouble. Juu bado ilikuwa ni adhara you guy. Ilikuwa zinakata weight.
Yeah.
Ilikuwa
Kusikia hizo najuaga like inabidi uzoee.
zile huku nyuma, huku mbele uko sawa, lakini huku nyuma ni world ingi.
Yeah.
Inabidi uzoee nini?
So nasema bati ni conductor, iko unaanza kufeel maybe kumeanza ku warm up you guys.
Harufu ya mavi.
Hiyo raia ilikuwa dramatic.
Yeah.
Kuna time mpaka iliakaga stima jo.
Yeah.
Ikapelekwa mpaka kwa chief jo. Ilisema watu wanakojolea keja yake. Unajua ulikuwa kojolea hiyo wall nyuma, mkojo inaanza kunuka kwake.
Oh.
Oh, sasa kastima ndio ukikojoa uchapwa shock.
Raia ikasema nataka usikanisa stima. Mtu mwenye atatoa kitu yake anaweka hapo.
Ukichapa hapo na konda.
Jo, raia zikapita unaguza mabati unachapwa shock. Watu wakampeleka kwa chief jo, anataka kuua watoto.
Sasa Oh, okay. Sasa mnapeleka
Alienda aka nini? Ilibidi mpaka nini hizo raya za chief ziingililie kuzuia hiyo menace.
Si kama watu wameenda complain hao ndio nini suspects.
But
Ilikuwa hiyo shida ya defecation iko kwa slums mbaya mbaya.
Fuck.
Kibera wapi?
Open defecation.
Open defecation jo. And then unajua Nairobi shida.
Yeah.
Si unajua mpaka tao unajua imerudi.
Nini? Open defecation.
Nyinyi ndio sijui kama mmeingia tao back. Wewe umeingia tao backstreet.
Uh-uh.
Ingia backstreet.
Oh, situmiangi hizo.
You guy open defecation imerudi tao.
Hata hapa nini?
Ilikuwa gaa iko.
No.
Unachekizi chuom?
Siku hizi backstreet manzee you guy nilipita huko juzi jo.
Yeah. Mm.
Mpaka nikauliza madha fulani.
Mm.
Akaniambia siku hizi huku kwa hivi. Unajua kitambo tao
Mm.
Oh, Sakaja jo.
ilikuwa watu wana defecate mbaya.
Yeah.
You guy jo.
Sakaja is sleeping on the job.
Ni utu to streets zenye zili
Kwanza hii area ya Tom Mboya sasa uruke nini nyuma.
Tom Mboya, Moi, biashara pia.
Yeah.
You guy jo defecation jo imeshika saita au. Imeshika mbaya.
Wacha nijisaidie.
Mm.
Raina nini hapo hivyo.
Mm.
Na ilikuwa haiko time ya unye sijui.
Anaweza toa zile za mko mnasema tumesema mtutengenezee choo mkakataa kutusaidia.
Mm.
Wacha tu nijisaidie.
Tujisaidie.
Una squat tu hapo but talking of breaking laws jo, like one of the funniest things nilicheki ni kuna raya fulani ilishikwa ikiiba, alafu jo ikafosiwa jo ikatike jo.
Mm. Mm.
Amka ukatike.
Voler, voler n'est pas bon.
Nyonga kivuno.
Voler, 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 voler n'est pas bon.
Na wewe unaimba kwa maana imba na wewe.
Imba, n'est pas bon.
Sema vole.
Imba. Voler, voler, voler n'est pas. Shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini. Tonga kifuno, shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini.
Okay, crime pays, eh?
Yeah.
Voler n'est pas bon. Voler, voler n'est pas bon.
Tourner.
Grand danseur mwinshi.
Voler, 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 voler n'est pas bon. Voler, voler n'est pas bon.
Nyonga kifuno, nyonga kifuno.
Ok.
Nyonga kifuno.
Voler, voler, voler.
Okay.
Ni wapi? Ni Burundi ama ni wapi?
Shuka na chini, shuka na chini,
Hapa ni Kenya.
Oh, ni Kenya?
shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini.
Yala shibote. Mkono ngapi hapa? Nyonga kifuno.
Shuka na chini, shuka, toka kifuno. Shuka na chini, shuka na chini, shuka na chini.
Yes, baba ni hapa.
Piga na fenti ya
Voler n'est pas bon.
Cheki hapa miguu.
wera, fenti ya wera.
Voler, voler n'est pas bon.
Fenti ya wera.
Yeah, cheki miguu.
Pas bon.
You guy uko pozipo zianda, you guy pale jo.
Yeah, jo. Okay, mimi na assume ni Kenya.
Shuka na chini, eh?
Sijui kama nyinyi mnasikia hiyo kizungu.
Mm.
Hiyo nini ni wapi?
Kuna lugha si understand
Hizo
Hiyo Kiswahili
hapo.
ni nini kifuno? Inafaa kwa kiuno.
Kiuno inakaa
ina sound Burundian Rwanda.
Yeah.
Burundi ama Rwanda.
Oh,
Hao ndio
mm.
okay.
wanasemanga njala, bala ya njaa, kifuno, bala ya kiuno.
Oh, okay.
Ah.
'Cause kitu moja ile najua saizi raya, ukiona raya zinaenda dancing classes, kwa unaenda dancing sababu wewe ni mwizi ama wewe unapenda kudance?
Mm.
'Cause umenotice kumekuwa na hiyo wave ya I think ilianzaga Nigeria.
Uko. Mm. Ilianzia SA. Ni Nigeria.
Azilianza SA, yeah, SA.
Ilianza SA. Mm.
So after SA ikakuwa sasa mkishikwa Nigeria ndio raya zikashikwa zikaondoa zikaondoana.
Ikakuwa extreme Nigeria. Because zikaondoana.
You guy waliondoana?
Yeah, jo. So wakumbuki tulibonga hiyo story?
Yeah.
Oh,
Like 2023.
Yeah.
You guy, eh.
Ndio?
Akumbuki tukibonga ilikuwa kamse kanono kanaondolewa na raya thin. Alafu mnajua according to Wajaka mnajua kaja match pia retendo. He who loves sex has a small ass. Yes.
Oh.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. So hiyo raya ilipepetaka nini? But sasa tukigo back to dancing,
Mm.
Yeah.
saizi hiyo ndio inaweza kutoka kwa noma. Ulicheki vile raya iliamua sijui nini nini mpaka ina try kujitega.
Mm. Cheza na kiuno, cheza na kiuno.
Kifuno, kifuno.
Yeah. Yeah, jo. Ule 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 ule.
Ule.
Ai, ai.
Yeah. Hata hiyo ndio like alafu try kuimagine hii raya idance vizuri, alafu all of a sudden ijulikane na dancing,
Eh, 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 eh,
Mm.
watu wako like, where do we know you? Because ile the way I discovered my talent, only the Lord knows.
eh.
He works in mysterious ways.
Ai, ai, eh, eh.
I went to steal, I was supposed to dance, I discovered my talent.
Kitu kitu inanibamba ni ira iko on beat, eh?
Ai, inasaidia, inasaidia.
Yeah, ilikuwa on beat.
Lakini pia face ni disfigured, iko confused.
Yeah,
Ala.
Eh.
face iko off beat.
Kwanza hii side ya co-driver you guy imefura.
Yeah. Kwa mfura. Alafu unajua imewekwa design haiwezi kimbia.
Alafu pia akona kamba amefungwa nyuma.
That's the worst thing. Yeah, amefungua.
Amefungwa.
So unajua huwezi kimbia jo. Unajua ukiweza kukimbia na
Hiyo inakuwaga mbaya because ukiteguka meno huenda.
Yeah, meno huenda.
Tuko meno waga zinago.
So huwezi nini.
Unajua unakujanga straight kwa
That's the funny thing, like
Mm,
ukipata ukiiba, si lazima ufungue miguu.
mm,
Mm.
Nafungua tu mikono jo.
mm,
Mm.
Yeah, kwa huwezi kimbia.
Mm.
mm,
Yeah, ni poa hata kufungua miguu, at least watu wakisahau unaweza toanisha utoke mbio.
mm, mm.
Mikono jo hakuna vile unaweza jinini.
Mm.
So uko tu pale tu, uko tu helpless.
Alafu huwezi jifungua.
Yeah.
Mm.
So naambua jo dance jo uko tu chini kwa chini, chini kwa chini.
Une, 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 une. You guy, I think if he ever gets released, you guy, aenda kwa club hiyo ngoma ichezwe.
Ai, eh.
That's my track.
Yeah. Hiyo huwezi sahau. Kwa hii ngoma iliokoa mimi.
Music is my music saved
Music, yeah, music
Wacha
me.
saved me.
wadansishwe you guy. Juu walikuwa wameonwa vita sana. Hao wase wa petty crime kama watu wa kuiba vijiko, masahani, manguo kwa kamba.
Yeah.
Yeah.
Hao wadansishwe you guy. Anagongwa kidogo and then anadansishwa.
Yeah.
Anaweza discover talent you guy.
Yeah, unaweza discover talent tu hivyo jo.
Anaweza discover talent.
Yeah.
Yeah, you guy uko na nini? 'Cause now to a more serious crime. So kulikuwa na history ya mob ilichapa raya mawe. Iraya yenyewe ilikuwa murder suspect before idedishwe masai za Nandi police post, si ndio? So inasema as news of Kimtai's detention spread, a crowd of approximately 3,000 people gathered demanding his release. Sikia jo.
3,000.
3,000 jo, afu ni Nandi jo, afu wote wana accent ya karao, nasema karao jo. Unajua?
Ni Barnabas, you guy.
Yeah, wako hapo nje juu wanasema achiliwe jo.
Walisema achiliwe?
So vile raya walikataa, the mob overpowered them, storming the station and causing extensive damage.
The people shall.
Baadaye jo raya jo ilitandikwa. Ilitandikwa jo mpaka ikajipata either hell ama heaven. Yeah, unajua tukuagishwa. Maybe ili confess right before the last breath. Sema Jesus is a vessel of
Yeah. You guys so long as
So saizi iko heaven with a cup of honey and milk.
Na a new body.
So mnachekeaje hii story jo? Ni Chemase police post.
I think pia kuna story ingine pia last year was almost the same as that.
Yeah. Saizi raya
Raya.
Alikuwa anajichocha ataua watu wengine.
zinakukujia kwa police station. After Dedishe raya alikuwa anasema hivyo jo.
Manzejo. Kwani ajihurumii jo?
Huh?
Sahii mahali hasira ziko usitishie watu na vitu kama hizo.
Yeah.
Usitishie watu na vitu kama hizo you guy. Kwanza hizo area za nini za Kasongo. You guy hasira ziko rooftop.
Yeah.
'Cause pia makarau unajua amezoea kupatiwa hongo, raia iko hapo, anawapatia maybe ngirimbao, wanakuwa released. Inaambiwa tu we toka hapa na we. So wanajua siku hizi they would rather get arrested au utaufurahia makarao akifika kwa scene. Unajua Land Rover hata ikuangi imeegeshwa vizuri. Ikuanga zishajampuko ndani. Inaambia dere twende. So I think pia ni funzo kwa wezi wengine, like hata kukimbilia usalama kwa makarao huko sawa.
Alafu najua kitu ilikuwa mbaya. Ukicheki vile ilikuwa reported, ilikuwa drama was on Thursday witnessed in Tinderet, Nandi County, when thousands of angry residents stormed the Chemase police post, freed a murder suspect before jo tulideal naye kama Stefano. Alikuwa Stefano kwa Biblia.
On the Martyr.
Stefano.
Yeah, jo, mawe jo.
The Martyr.
Mwenye alipigwa dimanga.
Alafu after mawe ndio jo mwili jo ikachomwa jo. So ira ikifika hell iko tayari washamalizana na mimi.
Walimchoma bado?
Nionyesheni tu pahali pa kupumzika. Nionyesheni tu pahali pa kupumzika.
I'm coming in hot.
Jo. Nionyesheni pahali pa kupumzika.
You guys ni hasira gani? Walimuua na wakamchoma?
Wakamchoma jo. Alafu unajua sasa shida ya hell kuna kuwaga na nini? Kwa heaven kuko na at least milk and honey.
Hell ni moto.
Ni moto you guy.
You guy inakuwaga sulfur.
Unakula moto literally.
Unakula moto.
You guy ni sulfur and brimstone.
Yeah. Yeah, ni sulfur.
Imeandikwa kwa Bible.
Brimstone fire.
Ai, sulfur and brimstone will come to you. Sio imeandikwa kwa Bible mtu wangu. Ai, hell ni noma.
But ni raya ina deserve. Kwa sababu unashindwa kwa nini tunacheka hii raya. Ni raya ilikuwa rasa mbaya sana. Ilikuwa imededisha msee mwingine na ikamkatakata. So ikachukua ikamkata like into small pieces. So
So it was life for life.
Huyo ni madara.
haikuwa raya ya kawaida ati ni raya tunafaa kuonea huruma. Ni zile raya zile like the world is a better place without him. Unajua ile mnaitanga mapasta wanakataa kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja kwa kaka, mimi siwezi kuja 'cause
And then unajua area kama hizo you guy, si kama Nai. Nai unaweza shikwa na mada kama hiyo na ukae kwa stenje na utulie tu. Mahali kama Moshadha kunakuanga na kafia fulani.
Yeah, inakuwaga serious.
Yeah.
Watu wanaanza unajua ile hii cell hata sitaki kuingia ndani. Alafu raia iko imetemwa kutoka cell. Sema huko ndani acha karibu aniue. Tulikuwa na yeye hapo ndani. So wanaanza fear inaanza kuspread in that area.
Yeah.
So watu wakisikia hivyo you guy wanatoana kwa keja. Ataachiliwa, ataachiliwa, tumalizane na yeye sahi kabla aachili.
Yeah.
Wanaenda mpaka hapo na weapons. Wanamalizana na wewe.
'Cause hii raha iko inatishia wasee jo. Yeah, jo.
So inasema the suspect confessed to having committed the crime and even escorted investigating officers to where he had reportedly hidden kichwa ya victim na body parts zingine jo.
Huo ni serial killer, huo ni Onyancha.
So hii raya ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida na ilibaki imefungua mwaka jo hivo jo. Yeah. So vile nimesema jo, ni 2025 imejipata hell jo.
Okay. Like
Oh. Ilikuwa ilitolewa station, police station ama jela?
police station.
Police station jo, watu walikujia.
Oh.
Mm.
Yeah, so jo, I think iliarestiwa.
Sile holding cell. Yeah.
After iarestiwe sikaenda ika-identify the body. Afu unajua kukosagi ka neighborhood snitch. So ka neighborhood snitch kakaenda kasema ile raya imeonyeshana pale body iko, but sasa imeshikwa kwa ile cell jo. So hizi raya jo zikatokea, sisi ndio wenye serikali jo. Yeah, so ikadedishwa, ilidedishwa kifo ingine jo ya 19 ya medieval jo.
Ni medieval times jo.
Yeah, hapo unajua utakuwa kuitisha makarao nini jo, akupandike risasi
Na mshale.
Ni ile kifo ya wachawi.
mawe. Mawe ni polepole.
Wachawi back in the days walikuwa wanafanywa hivyo.
Hey, macho ilikuwa moto, pia moto jo.
Yeah, walikuwa kwa burnt at the stake. Yeah, wanafungwa kwa tree alafu inakuwa torched wakiwa alive.
Yeah, ilikuwaga hivyo. Yeah. So hiyo raha ilianza mwaka hivyo jo, imejipata kule iko jo.
Eh, huyo manzee kama alikuwa mbabaisha huko Nandi Tinderet.
Waliona hii ni ya kuchoma, acha tuichome.
Wacha amaliziwe you guy. Hao mamadara wanakuanga wabaya. Unapata zingine hata ameua mtoi wa mtu you guy. Unajua wachaguagi,
Yeah.
Yeah.
unaweza pata mtoi wako ammalize.
Yeah. Alafu sijui kama notice you can't write Tinderet without Tinder.
Yeah.
Kauko Tinderet you guy.
Tinderet, eh?
Make sure jo umeingia Tinder jo.
Eh.
Yeah, jo. Unajitetea you can't write Tinderet without Tinder.
Without Tinder.
Eh. Serious you guy.
Yeah, that Tinder.
Tinderet ni nani? MP wa huko?
Tinderet.
Si nani?
Eh?
Nani?
Ah,
Sudi ni wapi?
Ah.
Sudi ni wake nini Kapseret.
Kuresoi ama?
Oh, Kapseret.
Kapseret.
Sudi ni wa Kapseret. Tinderet ilikuwanga ile raya ilipelekagwa Hague Kosgei after atoke sijui nani aliingianga.
Oh, there was one. Kulikuwa na oh, Kosgei.
Because I think mjuni wake alikuwa ametry kurun huko. Hao ni wa Tinderet. Unakumbuka hiyo raya ilikuwa imepelekwa Henry Kosgei?
Yeah.
Alikuwa MP wa Tinderet.
Yeah.
Yeah.
So Tinderet MP saizi ni Julius Melly Kibiwott. Yeah, ni raia isiyo ya kawaida.
Okay.
Inaitwa hivyo. So but tukitoka kwa hiyo story, kulikuwa na story pia ya EACC arrests 9 traffic police officers for soliciting bribes from motorists. So ili happen I think ni tarehe 2 jo ya mwaka jo. Hizi raia zilikuwa arrested 9 police officers. Alafu sinajua hii story ya makarao kushikwa juu ya corruption waga naiangalia from two perspectives jo. Alafu unacheki jo kakirauni jo kako na mathao jo.
You guy.
Unacheki jo kakirauni jo.
Alizificha huko ndani.
Koko funa kavaa. So hii waga naichukua from two perspectives.
Imelost.
One side na understand kwa nini wanaarestiwa, the other side kitu waga inanikatia ni the fact that kuna more corrupt motherfuckers,
Wapi you guy?
Yeah.
unajua wale wako free. Alafu sasa hiyo tuna arrest tukarao, but sasa tukiangalia the amount of deaths,
Ah, hata hizi doni zao kweli.
so waga lazima hizo mafinje pia uende uzichange.
Oh, endo wazi compact, eh?
Yeah, kwa sababu pia uzitembea nazo zikiwa mob hivyo.
Juu accountability, eh?
Yeah.
Alafu unajua ukishikwa na mathao unaweza jitetea. Machwani unajua huwezi jitetea. Machwani huwezi jitetea.
Chwani na kaga tu.
Because hiyo ndio pesa ya makanga. Unanga makanga na wewe ni polisi. Mathao inakuanga fiti.
Yeah.
Sinakumbuka hata kuna time
Lakini you guy manze, si waachane tu na hawa matraffic. Manze wagawana. Kila time wakisema story ya corruption ndio ni traffic police ndio tunam.
Yeah, hakunaga hizi corruption.
Wanatakigi tu traffic, hata watakigi karao mwingine wa kawaida.
police.
Unajua you guy wagawana jam sana.
Yeah.
Because unajua makarao wengine wa kawaida pia huchukua tu hongo kiraya.
Yeah.
Huchukua tu hongo kiraya kwa mabaa wapi.
Yeah.
But wale makarao
But unajua hao unajua sasa hiyo kazi ni ya kuchosha. Hapa do iko na traffic. Yeah, so traffic ni poa. Unajua ni kufanya tu hivi. Unajua kama hizi ma circles za mabu, ma minibus na hizi niso za kawaida wanakuanga washakubaliana ile cut. Kama ni niso inapatiana shift ya asubuhi ngat, kichwani ngat, shift ya usiku nini ngat pia ama jioni.
Ni chwani.
So they know na wanajuanga wakikushika unajua kama ni nini stopover fulani na kuanga na mbigi hapo huwezi toka bila so. Lakini ukiingia Moshadha hapo ndio unaanza kucheza na machwani.
Oh, machwani, yeah.
So Karaoda akitoka Kiganjo anaombanga tu, "Mungu nipeleke kwa barabara."
Yeah.
Nipeleke kwa barabara.
Yeah, 'cause hapo ni quick wealth, haraka haraka.
Hapo ni
Aya, makara wa hiyo you guy ni traffic department. Hizo wanga zinapiganiwa, you guy. Makarao mpaka uona na wo. Juu unajua ni kama Monge vile walikuwanga na mashimo. Wewe shimo yako ni Tao, shimo yangu ni Huruma. So kuna mashimo zinakuanga na do.
Yeah.
Plus unajua most of the time wase wavaangi seatbelt, so akishika gari yako iko na makosa kaa 100 hivi.
Huwanga na do mbaya sana.
Yeah.
Iko na makosa kibao sana. Yeah, inakuanga mpaka tire, you guy.
Utaitishwa dustbin.
You guy wanakuanga na za ovyo. Wanakujanga tu kwa tire. Oh, unaona ni kama ukipiga breki hizi utaua watu kwa barabara. Iko wapi threat ya hii mguu? Hebu leta license. You guy uko hapo umechanganyika.
Yeah.
Kwanza ukiwa mtu wa personal unajua unachanganyikiwa mbaya. Afadhali mtu wa ma3 because hiyo raia inajuanga tu. Anajuanga tu gari kwa unroadworthy, you guy. Imecrack mpaka windscreen. Yani
Eh.
gari kwa unroadworthy. But mtu wa personal, you guy, inakupataga by surprise.
Unashinda ni gani hizi?
Inakupataga by surprise. Unaona hizi ma license. Mpaka kuna, unajua kuna place inafaa kuwekwa, sijui kama ni right ama ni left.
I think ni left.
Ukiweka the wrong side unasikia sasa unajua hii ni hatia. Nani alikwambia inakaa pande hii? Unajua hii ni hatia, unaweza kupelekwa kotini. You guy na license iko kwa kioo but anasema umeweka side mbaya.
Imeka nini?
Ati umeweka the wrong side.
Zi, kama ika the wrong side umeenda kinyume cha sheria.
Yeah.
Oh.
Lakini wa traffic waga, you guy wanakuanga hiyo department inakuanga kila mtu hapo ni kama ka millionaire in quotes.
Yeah.
Kwa hizo department.
Na kuna dere fulani alikuwa niambia ati ile time sasa yako off.
Yep.
Ati enda hiyo enda anawaambia niachieni ka kitu pia. Hii wiki mzima ni wajenga.
Yeah, oh, ile kuenjoy.
Yeah, like, but aniambia unajua their colleagues wote. 'Cause wow, kama nini, if they don't do that then you don't eat.
Yes. Yeah.
Nacheki. So the nini, the industry itself is so corrupt, eh? You have to do, ujichague tu uone utakuwa nahongana ama gari yangu itole kwa barabara. So hiyo raia ikiwa off Sunday inaendanga tu kwa hiyo spot jo. Inasema hapo, inasema hii, unajua pia nyinyi nataka chai na hiyo achiwa. Hiyo achiwa actually.
Oh, 'cause hizo, but tukibonga juu ya corruption, of course kulikuwa na the Organized Crime and Corruption Reporting Project, na OCCRP, na Rais William Samoei Ruto alikuwa named as alipata the most votes, but alishindwa na Bashar Assad, najua.
Yeah.
So hii raia imeanza mwaka aje? 'Cause najua umeanza mwaka jo, umepick up from where we left off last year jo. Umenotice ni kama tuko na za ovyo.
Hiyo ni nini international, si ndio?
Yeah.
Yeah.
I think yeah.
Hiyo ilimpatia hiyo nini?
Anaweza fly kuenda hiyo award.
Anaweza iendea. Unajua Kasongo ni mtu wa ajabu.
Aziende. Yeah.
Unaweza sikia, ai, si walinichagua? Si ni kitu unaweza enda kuchukua. Unajua anaweza chua chua na akina Sudi mtu wangu.
Niko nitembea hapo kwa comment section, watu walikuwa wanasema wapatie 3 hours, eh? Our president is not a loser. Tataibuka kuwa mshindi, tunaenda contest hizo votes.
Yeah. Yeah, but hiyo
But ilimwekea aibu you guys, ndio? Sio ni international.
Ni
Yeah.
Manze hiyo ni aibu jo, the most corrupt.
international, yes.
Yeah.
Juu Africa yeye ndiye anaongoza but world kuna mwenye amempita.
Na ni vile hiyo raia ingine ni crimes against humanity. So unaweza pata maybe ni amount of zile deaths and nini zenye zimekuwa under his rule. Unaweza pata hata votes ni kama ushinde gold medal. Gold medal unajua kuwa nayo na uko na bronze kama 100. Ushapata moja unaibuka mshi. So I think ni level of crimes zenye ili nini hazikuweza kutosha za yeah.
Hazikutoshana na ule.
Yeah, Bashir al Assad, hiyo
Oh.
Yeah.
Bashar Assad, Assad I think si ndio Zaka alikuwa anatuambia ati
Al-Assad ni wa Syria.
Syria.
hiyo raya chini ya keja ilikuwa inatengeza drugs.
Raia Syria.
Nuka Zaka akituambia hiyo story. Yeah, jo, ilikuwaga chini ya keja inatengeza drugs jo.
Na bado ni president.
Yes.
You guy, afadhali Kasongo jo.
Yeah, nini? Yeah, jo. Yeah, ilikuwa ni raya, sio ya kawaida.
That was the wrong one, Joe.
But pia tukibonga juu ya Kenya, kulikuwa na history ili break. Ilikuwa body of missing activist Ibrahim Hilal Mwiti found at mortuary. And alafu pia kulikuwa na buda fulani pia alikuwa amesema I'm not Kibet Bull, 1 month night horror at the hands of abductors. Kwa sababu hajui story, Kuna neighbor wa Kibet Bull, keja yake ilikuwa broken into.
Raided.
Yes. So anasema alikuwa anasikia mlango inabangiwa, anashinda jo nini inaendelea. Before ajue jo, ile time walifungua mlango hivi, raha ziliingia kwa keja na guns jo. Alafu najua ni usiku, so watu wameingia na keja na guns, nikawa natafuta like the worst terrorist in Kenya, si ndio?
Yeah.
Alafu hii time yeye alikuwa amedoze na wife, so wife akaendewa kwa kitanda jo, akatolewa jo. Alafu wakaambua watoto wako wapi, wanaonyeshwa rooms za watoi, watoi wanaendewa na guns. Wakanotice watoi wako too young, haiwezi kuwa ni nani Kibet. But sasa ilikuwa neighbor wa Kibet Bull, so ndio eventually wakabaki wamefigure out keja, alafu wakamchukua. I don't know kama hiyo siku ndio walimchukua, but yes, but oye, walikuwa wanaenda kutafuta Kibet Bull hivyo jo. So huo bda anasema alikuwa anajuaga Kibet, like Kibet waga ni msee ametulia sana, waga tu ni ile msee amekunini, alafu ana story mob.
Of course.
Saa kuwa na connect hizo dots za unajua ni raha iko online.
Yeah.
Yeah, but hiyo sasa ndio time tunaishi jo, tunaishi time ya kukujiwa kwa keja juu umechora picha.
Yeah. Wamemake funny thing, wame nini hii story ya freedom of speech. Nakumbuka kuna time akina Junet, huu nani mwenye alikuwa na MP wa Kikuyu, mwenye alikuwa anaitwa Muka wa Ruto
Yeah.
Mshongwa.
na Wetangula, kuna time walikuwa wanasema sijui act what should be revisited of 2018. Kuna time wamekuwa on that agenda, like freedom of speech is being misused, but when it comes to misusing public funds, hizo si issue
Yeah. Yeah, hiyo si issue.
Na mbona inakuwa misused sahii na sisi hiyo time ingine?
actually, eh?
Mbona hiyo time ya maorezi wengine haikuwa misused?
Ati unajua kuchora mtu kama mimi, that's nani, Junet,
Ichung'wah.
Junet.
Mao Junet.
Junet.
kuchora mtu kama mimi kuniweka kwa sanduku, hiyo ni yeah.
Anasema ni Mungu tu anafaa kuweka mtu ndani ya sanduku. Mimi ukiniweka ndani ya sanduku tutakosana.
Yes. And now
Alitoa mpaka threats hapo.
Yeah.
so what's worse, using Grok, putting someone in a coffin, ama an administration that is actually using real coffins
Yeah. Hiyo ndio kitu nashindwa.
from our coffers?
Alafu yeah.
From our
Yeah. Hiyo kitu ndio nashindwa, like strategy yao ni gani?
Yeah.
Like kuja tuishi time za mabuda zetu, 'cause time za mabuda zetu ilikuwaga very simple. Kulikuwa na very limited information. Right now tunaweza ona everywhere unaenda unabongaga vile gava yako ni gava inafuata laws. Then the next thing tunacheki ni wase wako missing. You can't have it both ways.
Yeah.
Nacheki? Kuzira ya iko hapo inajitetea vile gava yake itakuwa tunafuata sheria, hakuna extrajudicial killings, hakuna nini. Watu wako missing jo. Mpaka saa hizi Kibet.
Uliona maombi?
Times za kina Moi unajua ungesema hivyo because hatungejua mtu akishikwa.
Yeah.
Wale watu walikuwa wanajua mtu akishikwa ni ma-activist. Unajua kulikuwa na hizo groups. Wanajuana. So mmoja akienda missing watanini, and then bado media ilikuwa ni serikali.
Yeah.
Yeah.
So utaenda kutangaza wapi? So ilikuwa hatujui, lakini sahii Kibet Bull ni kijana mdogo, Kenya mzima imejua. Imagine si hata politician ama msembigi. So the more wanaendelea kushika wasee, the more hiyo story inaendelea kujulikana sababu
Yeah.
Alafu le boy mwingine Billy Mwangi, ucheki budake jo akilia jo.
Ncheki akili ya kwa kotini juu.
Manzee jo, Billy Mwangi jo.
Like you'd feel you, of course sisi wote hapa ni your parents, eh?
Yeah.
And sometimes maybe our kids go to play na ujui ameenda wapi.
Yeah.
There's that sudden nini shock yenye inakupitianga, like nani ako wapi, have you seen, umecheki?
Yeah.
So unaona hiyo kitu you've not come out of for weeks, and this is another year, and now sasa the concerns start growing. Watu washaanza kuna watu wanasema you might never see them, unaziona kwa media, unacheki. So what are those parents going through? And then nilicheki huyu msee akibonga, sijui akiomba akiwa Kisii, sijui kwa nini, the last prayers ama the first prayers za hii
Yeah.
Za New Year, yeah, New Year, yeah.
mwaka ama za last year, akisema like God protect our children na nini. Which,
Ilikuwa ironical, alikuwa ni kama anachekelea wazazi.
Yeah.
Angenyamaza tu. Unajua saa ingine ila yeye huongea. Wewe unajua tu vizuri sana wasee wanakublame sababu ya wao wasee kupotea.
yeah.
Yes.
Lakini bado una insist. Hata niliona speech ingine juzi akisema, ile ilikuwa Kisumu before mwaka iishe. Akisema sisi wazazi tumake sure tumechunga watoto. So utachungaje you guy?
No.
Msee ako 22 years unamchungaje? Sio ni mtu
Ni adult, ni adult.
Yeah.
mzima, si ni adult huyo?
Si ndio hiyo story yao usemaga, musemaga kuita watu watoto inakuwaga strategy yao Ya kufanya watu wasi demand for change. Unajua kitu wa mtoto, alafu ambiwe na mse kama Sakaja ati ameanzisha a mobile studio, nachiki una feel comfortable. But if you're an adult uko like, "Buda jo, chukua hiyo mobile studio ingize kwa rasa yako ukienda jo, hataki ujinga hapa. We want opportunities, we want jobs, we want."
Mtu ako 20 years, hakuna haja kushinda ukisomea wazazi.
Yeah.
Huyu ni mtu mzima na akisema anataka governance poa, mpatie governance poa, acha kushughulika. Juu niliona nani hiyo raia ilibonga mbaya. Hiyo alikuwa Kisumu. Alibonga mbaya sana. Alisema
Hata si Kisumu peke yake jo. Acha tumsikize akiwa, hii ni funeral ya Wetangula, eh?
Mama ya Wetangula.
Acha tusikize.
I took a firm decision when I took over. I said that we must stop extrajudicial killing in Kenya. I took that firm position. And I did not just say it, I took steps. Nikasema the operational budget, the financial independence of the National Police must be removed from the office of the president, ipelekwe kwa Inspector General, so that the police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law.
So umesikia hiyo? So hii ni basically kujitetea that yuko na nothing to do na hizi abductions, sindio?
Yeah.
So and
Ati juu aliachilia, aliassign, aliallocate some funds to go towards that, eh?
yeah.
Hiyo Inspector General.
Damn. I think one of the most nini first responsibility ya a president is to protect the lives of the citizens. Because what are all these policies going to favor if you're all dead? Naona hizo vitu, you must have citizens who feel protected. But unachekingi these security agencies are actually to spread fear.
Yeah. And protect the executive.
Is to keep in and to protect the executive. So naona, so hii kitu yote, hata the way they are talking, sana sana champion wa hii kitu sahii ameachiwa ni Ichung'wah jo.
Anabonga mbaya.
Ichung'wah is being very senseless with his remarks.
Yeah, najua, nacheki.
Yeah?
'Cause ye mwenyewe pia alikuwa kwa hii funeral na alibaki alibaki amechallenge, nani alikuwa na challenge Natembeya, 'cause Natembeya alitokea hapo, akabaki amesema vile ase wana nini, like gava iko involved na abductions na nini.
Alibonga bado hizo vitu zake za ujinga.
Umse akaanza kumfungulia file kumkumbusha vile sijui alikuwaga yeye ndiye alikuwa nini. Acha tusikie part of Ichung'wah.
Mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region. Na hawa wananchi wanamheshimu sababu ni mzee. Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo, ati aseme kuna watu wanajiabduct. And it is not to say, Your Excellency, there are no abductions. Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu.
Unasikia hiyo? Unajua zote ni kumwokoa se. Alafu kitu kama hii inakuonyeshaga vile Kenya tunakuaga ignorant. Umecheki vile watu walikuwa wanashangilia.
Wanachia.
So nashindwa mnashangilia nini? 'Cause kile mnasahau ni one day mtamake, unajua shida ya criticism waga mse ataanza na, "Oh, nimejam juu umeniweka kwa coffin," sindio? Mwache kumweka kwa coffin. Ikiwa, "Nimejam juu umembonga juu yangu," unajua hivyo? Inakuwaga like kama if you can't handle ile mob kabisa, hawezi handle kidogo, hawezi handle any sort of criticism. So mi niko nashindwa mafala alikuwa nabambika nini. Yeah, so wacha tuendelee kusikia hii historia ya nani, but vile mnasema huyu Ichung'wah jo, I think yeye ashajua harudi through vote, atarudi tu either no, as nominated ama as, unajua, ama as a cabinet secretary, unajua hivyo?
Ashajua, ashajazia. Kama nogo, yeah.
'Cause still sasa hivi wanajipanga kuachilia hii kitu. Hey.
Wanaachilia, you guy. Hakuna otherwise, wanaiachilia, you guy.
Tusipotokea sisi wote. You get, tusipotokea sisi wote, achilia.
Tunatokea mpaka kwa streets.
Asi kutokea kwa street si muhimu, ni kuchapana na gap ingine ile there's nothing you can do about it. But wacha tusikize.
Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, Wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI.
Huo ni kijana mgani? Sikuwa najua cause Gaitho hatukuwa tumesema iko abducted ama tulikuwa
Gaitho.
Mm.
tumesema iko abducted.
Ah, zi, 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 zi.
Z.
So ni kijana mgani?
Mm.
Sijui ni mgani. Juu the only person najua alisema atatokea na malawyers ni Gaitho.
Yeah. Oh.
Alikuwa na space, ilikuwa na 20,000 people. Gaitho anaihandle vipoa. Alikuwa na discuss hiyo story ya hiyo barua. Hiyo aliandikiwa na ma DCI. Anaihandle vipoa sana. I think hiyo ndio kitu inafanya gava inaogopa kushika watu because watu waogopi kubambwa na hizo cyber.
Okay. Hii gava inaogopa kushika hatu kweli.
Nasema wana abduct wasee kisiri because ukinini hizo DCI uende nini, raia zinaweka online. Nimeitwa na DCI.
Okay, wacha tuendelea.
But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane?
Muchukia sana hii. But kitu ilikuwa sad na hii clip yote ilikuwa to the fact that raya ziko zinachia. So unashindwa mnachia nini? Hii ni ukweli gani? So nyi mko kwa gava. Cause Ichung'wah aliendelea mpaka ka accuse, ali accuse nani? Anaitwa ubuda mwingine.
Natembea. Mm.
Z Gachagua.
Mm. Oh yeah.
Ati Gachagua ndiye ana organize hizi abductions.
Abductions, yeah.
Mm.
So is the government in control? Is Gachagua in control? Alafu hizi narratives zinafaa kufit nani? Unacheki? Alafu hiyo story yote unajua happen jo kwa funeral jo.
Mm.
Niliwaambia jo funeral za Wajaka na Waluya jo tunakuwaga hapo kudishi jo. So tuko, sasa, mtaacha, tunafaa kukula jo. Unajua hivyo? Tunakaa mingi pale jo kudishi jo. Kama kuna dishi inakuwa ni but pia of course Ruto pia alituonyesha vile bado iko emotional. Cause alienda pa ameaddress history yake ya kuitwa Kasongo. Na unakumbuka jo, mnakumbuka siku nyingine nikisema hapa vile anafaa kudance to the song.
Yeah.
You guy anaanza kubelieve vitumbi usikiza iko nene. Jira yeye inafaa tu kukama.
Anasikizaga jo, na alikuwa anakaa kasongo jo akidance.
Yeah, jo.
Hiyo kisogo jo ilikuwa imechomoka jo.
So of course kwa
Ati 'cause kuna akicheza hiyo ngoma, see they were exiting. Walikuwa Kisii, eh?
Kisii, yeah.
So wakitoka kwa hiyo party. So, Kasongo ikichezwa, si alikuwa na ni kama anachuchuma.
Yeah.
Ati alikuwa anatafuta watu wa kuabduct.
Yeah. Oh, Raila kwa zinamwenjoy hivyo.
Eh? Ati hata DJ.
Yeah.
Ay, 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 ay. Kuna raia ilimtolea za ovyo online.
Hata DJ. Comment sections.
Ilimtolea mwambia sasa umedansi hiyo kasongo, umefanya poa sana, hiyo ni PR poa.
Mm. Mm.
Sasa jiingize tu kwa sanduku sasa.
Yeah. Oh, since wana counter.
Hiyo raia ilimtolea za ovyo.
Since wana counter na nini? But
Since una counter hizo vitu zote, hii ya coffins pia tunataka uicount.
yeah, okay. So wacha tusikize hii part ya nini hicho.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Yeah, sikia jo, kujitetea jo. But this was the way to handle hii story yote without the abductions.
Yeah.
Hii story ya abductions jo nashindwa nayo. Kusikudanganyi, saizi Kenya inaanza kuwa so unsafe that lazima tukue rada. Najua hivyo Kenya imeanza kuwa unsafe. Like sisi tuko tunafikiri tushatoka hii level. Tumetukana Uhuru for how long?
Mm.
Kibaki ametukana for how long? Si ati hakukuwa na abductions hiyo time, but akina Alai wakishikwa walikuwa na kuwa released after. Haikuwa inachukua galong hivi, unajua hivyo? Kuzia nani imechukua time kabisa.
Ya Kibet.
Mm.
Yeah, Kibet. Hapo jo tulikuwa na Alai hapa jo. Alai alikuwa anasema kuna ile time I think alipatiana namba ya Uhuru.
Alieka namba ya Uhuru nini online.
Nakumbuka hiyo time alibambwa. Alibambwa hiyo time. Na pia around hiyo time ndio Uhunye ali give up na online.
Alafu unajua time hiyo raia inatupatia story gani jo? Tilibambwa, alafu jo ikaanza kupitishwa kwa forest jo. I think alikuwa anasema alikuwa amefunikwa, unafunikwa kichwa,
Mm. Unapitishwa Wanakutoa nje.
But unafunikwa kwa kichwa first. So unadriviwa, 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 alafu ile time utatolewa, unatolewa time uko kwa forest. So unajua jo ni siku zako za mwisho. Yeah. So ilikuwaga hivyo, but hiyo ya Uhuru ilikuwaga ni hizo ma mind games. Alafu unaniniwa, eventually unakuwa released, story yako inaisha. Hii ya Ruto, I think the only thing inatuscare ni umsezite criticism. As a president you have to be ready to be insulted. If you're not ready to be insulted, haufai kuenda anywhere next to a presidency.
Hauwezi toboa.
Unafaa kuwa in a kingdom, unacheki? Place ka Saudi Arabia jo, kunakuwaga na MBS, Mohammed bin Salman, the prince. Yuraya ukibonga mbaya juu yake, you guy, ni hivo jo. Yuraya ichekagi na wewe jo. Hiyo kuna time hata mamadha fulani wameprotest hapo wa stori za Mandayo, wakakubaliwa kwanza kudrive, sindio? Au mamadha wako ndani. Au mamadha wengine walikubaliwa kudrive, but wale walianzisha hiyo ujinga wako ndani jo.
Mpaka wa leo.
Yeah.
Eh. Lakini
Ira inaitwangwa MBS.
so Kasongo ajaribu hizo, lakini itakuwa ngumu hapa Kenya, you guy.
Si hata kuna journalist fulani.
Hapa Kenya unajua wale wasi wenye wanajua hizi story vizuri ni mabeshte zake tu, akina Rao. Si akina Rao ndo walipitia through hizo vitu. Akina Rao ndo walipitia through abduction zile origi.
Yeah.
So wao wenyewe wanamezea hii story, itakuja ikuwe mbaya. Itakuja ikuwe mbaya zaidi sababu you guy unaona makarao.
Yeah.
Ukiwapatia power ya kushika wasee hivyo, makarao wanga wajinga jo. Wanaweza anza kushika raya vibaya sana na kuua.
Itakuwa ni serious. Uko nataka kubonga juu ya Khashoggi ama?
Yeah, Khashoggi.
Yeah.
Yeah. Khashoggi si alicriticize gava ya Saudi jo.
Oh.
Alitolewa na briefcase.
Oh.
Yeah, jo.
US.
Iko US, iko Turkey.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Turkey,
Turkey.
Turkey, yeah.
ya. Sina kale kam.
Yes. Turkey.
Hakutolewa na nini? Tolewa na garbage bags jo. Yeah, iko na garbage bags. So alikuwa anabonganga hiyo mbaya mbaya mbaya, alafu akaenda ati wedding, ilikuwa lazima uende uchukue kitu fulani kwa embassy.
Yeah.
So akaenda kwa the Saudi Arabian embassy ya Turkey. So the only thing hiyo embassy hawaku take into consideration ni kulikuwa na zile cameras. Kuna kamera ilikuwa across the road ilimcapture akiingia, but haikumcapture akitoka nje. But sasa ma aerial shots za hiyo place zinaonyesha wasa wakichukua hizo ma garbage bags kibao, na hizo garbage bags zilikuwa flown, walifly nazo out wakazirudisha nini jo.
Saudi.
Oh, I think then nini he made a visit to the nini the States.
Yeah.
Na pia the head pia akaenda Saudi. I think I don't know who was there at that time. So pia wakaona like hiyo nini when it comes to human rights, ziko compromised na zile countries ziko na that a lot of money, ama where these big the West, the G8 wako na interests.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo talk sana sana. But pia nani wameissue statement wakamwambia stop abductions hapa Kenya, which is the ilikuwa ni some commissioner wa US hapo ali release statement, sijui what the affairs something, that office, kamwambia stop abductions.
Nini? Yeah. Yeah. Oh, but unajua msee mwenyewe alikuwa anajitetea.
Wase wa US niliona hiyo kitu, kuna raya za US zimenini. But US you guy unajua waga tu raya za moto.
Yeah, waga ni raha za moto.
Juu wanaongeaga tu waonekane wenyewe wanajali, but sidhani kama wanga wanajali.
Ya ajali juu ya sisi raya za kawaida jo. Inakuwaga hivyo. Alafu unajua kile like ile perspective hatu kuonyesha ni tukibonga juu ya Ruto na Ruto akisema kuwa makarao ako na independent budget, ile kitu kuwa namaanisha ni hafai kuulizwa juu abductions. Ati makarao ndio wana act vile design yao. Like ati yeye hataki kuongea juu abductions, it has nothing to do na yeye.
Yes, uulizwe.
The police are free to do whatever they want to do. Na hiyo ni uongo, cause ingekuwa the police are free, ye mwenyewe ka president still anafaa kuwa able kuambia makarao ni aje, acheni ujinga, acheki, na makarao baki wameachia ujinga. But sasa tuna live in dangerous times, eh?
You guy kama wako free kudo what they want, mbona washikagi raya ziko corrupt?
Yeah. As long as
Si wako free kushika kuadapt wasi, hiyo kuabduct na kushika raya wasi wako corrupt. Si kuna raya ziko na makesi, raya kama for example kama Didmus. Si niliona mpaka DCI waliweka picha yake wanted.
Yeah.
Si bado mpaka wale unajua anakuwaga wanted.
Oh, Didmus Barasa.
Anakuwaga wanted.
Yes, unajua ile time alihepa alafu akarudi jo.
You guy mpaka wa leo kuna kuwaga na poster ya DCI wanted man. Anakuwaga wanted mpaka leo.
Cause hiyo time vile alihepaga, sijui alihepa juu kwa sure Ruto anashinda. As soon as Ruto alishinda akarudi.
Waliingiaga UG.
Aliingiaga UG.
Aliingiaga UG na wakatoa poster wakasema if you see this man report to the nearest.
Vile raia imesema jo, imebidi jo niende jo.
Bado hiyo poster huwaga?
Poster iko jo. Ilikuwa DCI, ilikuwa wanted for murder.
Walitoaga poster ya Didmus wanted man. Mm.
So ilikuwa on the 11th of August 2022.
Mm.
The Directorate of Criminal Investigations is warning Honorable Didmus Barasa, who has since gone into hiding after the brutal murder of one Brian Olunga, to surrender to the nearest police station within the next 6 hours.
Mm.
Nacheki. Yeah, so alikuwa anataka, alafu saa 24th ikakuwa si Ruto alikuwa by hii time alikuwa sha announcewa.
Mm.
Hii raia ikakuwa Didmus Barasa takes plea for the brutal murder of Brian Olunga. Then any, so, yeah. So alafu kitu moja funny ni bado jina honorable inasemekana time uko wanted for murder.
Mm. Mm.
Mnashindagwa na hii ujinga ya Kenya jo.
DCI ni kuchoma.
Yeah, yani kuchoma wanachoma.
Mm.
So but I think hiyo ni kitu moja ile lazima to look forward to in 2025. Hizi abductions zitakuwa kibao sana, unajua.
Yeah.
Like that's
Inakaa ni there's an operation going on.
Mm.
yeah.
Hiyo lakini you guy nayo hiyo inaenda kubackfire vibaya because the more wanazidi kuabduct wasee, the more hiyo story inakuwa politicized.
Yes.
So nasikia Raila inaitwa Gachagua ilianza kubonga ikasema I am going to release. Sijui kama bado hiyo statement yake ata release ama because sasa hiyo ndio raia inaonekana ni kama inapeleka Kasongo kijiko kuja mambo na abductions. Mm.
Yeah, alafu of course like my favorite politician Opiyo Wandayi alikuwa ameenda kwa the Piny Luo Festival.
Mm. Mm.
So the Piny Luo Festival is like the Luo Nation Festival, yes?
Mm.
So nani msee alikuwa invited ni Museveni. So Opiyo Wandayi unacheki anatembea na Museveni, the smile on his face.
Mm. Mm.
Tells it all.
Kuna kale ka red carpet, like kuna vile hii raya jo imefurahi.
Yeah.
Kaa kuna msee amefurahia jo kuwa kwa gava jo ni raya jo.
Opiyo Wandayi.
Yeah.
Yeah, jo.
Actually, yeye ndio ako na energy, you guy.
Mm.
Yeah.
He's an energetic CS, you guy.
Mm. Mm.
Mpaka unajua siku hizi raya zinajuaga tu, zikionaga tu Opiyo Wandayi, ukienda jo Twitter unapata kuna Mwafrika asione Opiyo Wandayi.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Yeah, jo. Then kuna raya ilikuwa Ngeus wa Githomo ilikuwa Mwafrika was right.
Anachoma. Eh.
Yeah, hii raya juaga inanibamba mbaya jo. Waga tu Opiyo Wandayi, like hii ni raya iliingia gava and he threw out all principles alikuwa nazo.
Opiyo Wandayi. Mm. Mm. Mm.
So saizi yeye ni kusupport gava. Na kitu kama hii, because ile kitu inakuaga na kitu moja ile like kale ka budajo, budari, ule budajo hakuzaliwa kwa Mkenya jo.
Mm.
Unajua raya gani nabonga juu yake jo? Kusanu wake alizaliwa kwa Mkenya but si yeye.
Mm.
Jaramogi Oginga Odinga.
Mm.
Mtikikijo in 19 ilikuwa ni 66.
Mm.
Alisemaga the position is untenable.
Mm.
Juu ya tu differences zangu na wewe haziwezi ni allow me kuwa deputy wako.
Mm.
Unajuaga hivyo?
Mm.
Hiyo Raila iliandikaga, yeah.
Oh, Kenyatta. Haya, nakumbuka hiyo kisanga.
Hizo siku ziliisha.
Mm.
Saa hizi ni wewe tukue different, nikijoin gava yako nitafuata ujinga zote zile unafanya and I'll never say anything.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu ina happen saa hizi. So pia Wandayi ameingia pale, cheki kitry kutetea vile saa hizi sijui anatry kuleta stima ujakani.
Mm.
Yeah. Alafu kuna ira ya moja pia ilitoa ilikuwa ina diss Uhuru indirectly, inaitwa nani? Mbadi.
Mm.
Mbadi kwa inasema vile ati you can drive into villages in minutes but hauwezi drive from Nairobi to Nakuru.
Mm.
Wanasema hiyo story ati tuna need kuexpand Nairobi to Nakuru. Nacheki.
Mm.
So hizo ndio ujinga zile wanabonga juu yake. But Opiyo
Oh, yeah.
Mm.
Wandayi needs to be studied.
Walikuwa kwa hiyo Piny Festival.
Yeah, Piny Festival.
Because yo raya jo, how he shifted, you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ni kama alifanywa operation.
Mm.
I think maybe tukaambiwa maybe there was an open skull surgery or something like that,
Mm.
Yeah.
you guy.
Mm.
Wakaguza something.
Wakambadilisha.
Ama wakaeka chip.
Eh.
Yeah.
Because he's very different from the guy mwenye alikuwa anasema, can we finish this motion?
Mm.
I need to go and join the Gen Z.
Eh.
Yes. I go, I need to go finish join the Gen Z.
Ah, yeah, alikuja
Yeah.
Two.
akabadilika. Nilisikia pia speech yake pia ana diss watu wote wenye wanasema wana fight Ruto.
Yeah.
Yeah, watu wana fight gava.
Alibonga mbaya. Ulisikia speech yake?
Yeah.
Alibonga mbaya sana. Mm.
Alikuwa amevaaje hapo? Unajua hata siku hizi sijai muona na suit.
Amevaa, ni African regalia.
Mm.
Yeah, ameanza kuvaa close to Ruto jo.
Mm. Mm.
Yeah, yuko pia anapiganga ni hapo ni State House.
Mm.
Chungulia Ruto niambie amevaa nini? Okay. Amevaa suti.
Ai, eh.
Sasa nivaa uniform ama nifanye nini?
Kala gani?
Eh.
Alafu anaiweka chini.
Opiyo Wandayi, eh.
Ya hiyo raia inachoma jo.
Inachoma manzejo.
Hiyo raia inachoma kuchoma.
Anachoma, anachoma kabisa. Sini MP?
Oh,
Z CS.
Zizi. Sini CS, alipatiwa CS wa energy.
Oh, energy.
Oh, alisha drop hizo stories za UMP.
Yeah, alipatiwa kwa CS wa energy.
Oh.
That's why like ever since akuwe CS wa energy, you guy
Mm. Mm. Ah, naona ka kiss mbaya.
umesikia hiyo? Ever since akuwe CS wa energy ni
Eh.
you guy. Na tujasema ni wapi. Sisi tunajua ni mwah.
Ai, eh.
Yeah, hiyo raya imekuwa jo ni zile jo.
Mm.
Yeah.
Zile raya za kawaida manzi akona za ovyo.
Mm.
Hata Mbadi siku hizi naona alambi sana,
Mm.
Yeah.
amecheza chini kidogo.
Mm.
Ah, juu kuna raya zilikuwa zinamwenjoy alipoa treasury haina dojo.
Mm.
Yeah.
Hakuna kitu anaweza sign.
Mm.
Niliona kuna raya zinamwenjoy hivyo.
Yeah, mi ushindaga.
Ati hakuna kitu anaweza sign.
Musemaga nini? Musemaga akwagi CS wa finance. To me ukiniuliza CS wa finance ama treasury ni Ndii na Moses Kuria.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Opio nani Mbadi amekuwa tu hapo kaka flower girl fulani.
Mm.
Hizo raya mbili hata ukionanga vile hizo bonga
Mm.
Mm.
au bonga ni kaa gava.
Mm.
Yo bonga ni kama CS.
Mm.
Unachiki una tofauti.
Ah.
Mm.
CS anaweza kuwa fired, the government is going nowhere.
Mm. Nenda walikuwa wanasema, we need somebody here.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah. Yeah. Just
Ai, ai,
Just that
somebody who can.
ai,
somebody.
Yeah.
treasury.
Eh?
Treasury.
Ampatiwa treasury but
Mm.
Ako tu na
kuna ile nini.
Kuna raya mob sana zilikuwa zinamuenjoy online.
bendera. Eh.
Zinasema si assign. Hizi si unajua hizi raya zinakuanga bunge la wananchi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hizi waga zinafungua roho kwa street, kwa slums.
Mm.
Mbadi ya sign tu. Barabara hata tatu Siaya ndio tujue yeye ni treasury.
Yeah. Yeah.
Zilikuwa zinamtolea hizo za ovyo. Assign tu.
Mm.
Oh.
Yeah.
Acha nione kile Mbadi alisema. Kuna kitu moja Mbadi aliandika
Mm.
Mm.
hapa.
Mm.
Mm.
Alikuwa ameandika hiyo story za
Mm.
Mm.
whatever. But hata instead of tukimalizia hii nini, acha tusimalizie na story za Mbadi.
Mm.
Acha tumalizie na something lighter.
Mm.
And kitu lighter ni of course I think next week on Monday kuna show inaitwa A Very Kenyan Sketch ya nani ina debut ya Doug Mtai, si ndio?
Mm.
Lakini pia I think on Wednesday itakuwa ni nini, Disco Matanga ya nani, Awinja inarudi jo.
Mm. Oh, ya nani?
Na hii trailer jo,
Awinja.
Mm.
Kuna Flaqo na nani, eh?
hii trailer inakaa, yeah jo, hii trailer
Mm.
Na Kena.
inakaa mambo bad, yeah.
Mm.
Kuna oh, Kena pia iko kwa sababu ni Butita Flaqo, sijui na Kena, but maybe yuko, maybe nilimiss kumuona, but ni trailer of course hatuwezi nini, but unaweza cause maybe hujaiwatch jo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mimi sijaiwatch.
But wameichocha jo.
Mm.
Mm.
Kwa kwa watu wajuagi kwa Disco Matanga mna need kuwatch season 1.
Mm.
So season 1 ilikuwa ni story na character ya nani waga imededi jo,
Mm.
Mm.
character ya Butita.
Mm.
Mm.
So wanabaki wamehandle kila funeral, kila kitu inakuwa done, alafu raha inatokea jo, haiko imededi.
Mm.
Mm.
Yeah, so inakuwaga nini?
Wameichocha kuichocha you guy.
Yeah, yeah.
Yeah, azi alikuwa shaicheki.
Mm.
Wao alikuwa ameicheki.
Yeah.
Yeah, unacheki jo, like ni dramatic, kuna mandae, kuna
Mm.
Mm.
makaches, kuna yani ni kila kitu.
Mm. Yeah.
Na hii inakuonyesha pia the power of the internet, because for a very long time Kenyan productions tulikuwa tuna rely 100% on
Mm. Mm.
Mm. Mainstream.
mainstream.
Mainstream media, yeah.
Na mainstream haikuwa inafanya jo tuone hizi jo.
Mm.
Mm.
Yeah, jo, 'cause hii combination like season 1 ilikuwaga kali design kabisa, like ilikuwaga ni family plan like
Mm.
Mm.
kejani jo, ilikuwaga lazima jo.
Mm.
Like jioni kisha drop, mimi wife mtoi tuko story tuko hapo.
Mm. Mchani
Mko fiti you guy.
Yeah, kwa sababu iko nini ikuwagi child friendly. Sasa tuko wacha tu support zile child friendly. Yeah. Yeah, so.
Eh, iko nini you guy ni ya mabazenga.
Eh.
Yeah.
Ya mabazenga.
You need
Mm.
So hii ina debut on nini? Ina debut on Monday. Alafu kuna kuwaga na hii raya moja waga inajifanyisha ati imetoka States jo.
Mm.
Yeah, waga imepiga kadura.
Mm.
Ndio nacheki hapa kwa trailer jo ikiwa na kadem fulani kamlami.
Mm.
Imepiga dura ati imetoka States jo.
Eh. Mm.
Mm.
But hii kitu inakaita kwa kali jo. Makaches, ma vitu kaa hizo.
Mm.
We are looking forward to this jo. So
Mm.
Mm.
hiyo ni one of the things to look forward to. Hivyo alafu pia tukiendelea kuambia wase jo to support Kenyan stuff
Yeah, Kenyan
Eh, support
jo.
content.
Kenyan manze, support Kenyan to the fullest.
Yeah.
Wasi watoke mashughuli, unajua mashughuli za Wakenya. Eh, Wakenya wanapiga shughuli siku hizi everywhere.
Yeah.
Mm.
Like every weekend kuna mziki, kuna comedy, kuna nini.
Yeah.
Mm.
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 Alafu pia mi of course kiambia wasee jo nikiappeal kama wewe ndio ulichukua video mwangu nikiwa kwa choo nikijisaidia.
Mm. Mm.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.